Sasa tunahamia Hai. Mheshimiwa mbunge wa Hai, uliza swali lako. Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Hai tunaomba sasa swali letu namba 64 liweze kupata majibu ya serikali.
Nawaletea naibu waziri mpya kabisa katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ni mara ya kwangu ya kwanza kuingia kusimama hapa mbele baada ya kupewa kura za kutosha na wananchi wa Tarime vijijini, naomba niwashukuru sana kwa ushirikiano. Lakini pia namshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuniamini na kunipa nafasi ya kuwa naibu waziri ofisi ya ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naomba sasa nijibu kwa niaba ya waziri wa ujenzi na uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwaka 1969 serikali ilitenga eneo lenye ukubwa wa ekari 11,085 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, yani KIA. Eneo hilo lilipimwa mwaka 1989 kwa ramani ya upimaji namba E 255/18 iliyosajiliwa na namba 2301264, inafahamika kama FAM namba 1 yenye hati namba 22270 iliyotolewa tarehe 20 Machi mwaka 2005. Mheshimiwa Spika, na mwaka 2001 serikali ilibaini kuwepo kwa baadhi ya wananchi kutoka vijiji vinavyopakana na KIA vya Sanya Station, Chemka, Tindigani na Mtakuja vilivyopo wilaya ya Hai na hivyo Majengo, Samaria na Maluba vilivyopo wilaya ya Arumeru kuingia kwenye eneo la KIA na kuweka makazi ya kudumu. Serikali ilichukua hatua za kufanya tathmini shirikishi wa mali za wananchi ili kuwaondoa kwa lengo la kutimiza azma ya serikali kuendeleza KIA na pia kulinda usalama wa kiwanja. Katika utathmini huo ilibainika kwamba ndani ya eneo hilo kuna kaya 289 zenye thamani ya fidia iliyotakiwa milioni 426 na 20,500. Fedha za kulipa fidia hizo hazikuwepo wakati huo, kwa hiyo fidia haikulipwa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2013, 18 na 19 kwa nyakati tofauti, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kushirikisha TAMISEMI, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Fedha na Mipango, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, Ofisi ya Wakuu wa Wilaya na wakurugenzi wa wilaya za Hai na Arumeru imekuwa ikishughulikia swala hili kwa kushirikiana na uongozi wa vijiji husika ili kupata suluhu kwa kubaini idadi ya kaya zenye makazi ya kudumu katika eneo la KIA na kufanya tathmini upya. Mwezi Juni 2018 zoezi la uwekezaji wa alama ilianza ambapo vijiji vya Majengo na sehemu ya jiji cha Mtakuja viliwekwa alama za kudumu. Vijiji vya Samaria na Malula vilivyopo wilaya ya Arumeru, vijiji vya Tindigani na Sanya Station katika wilaya ya Hai vilikataa kutoa ushirikiano kwa timu ya wataalamu kwa kukataza wataalamu kuingia katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imejipanga kukamilisha zoezi hili, kurudishia mipaka ya kudumu ya KIA na kubaini idadi ya kaya zilizopo ndani ya kufanya tathmini upya na kupata kiasi ambacho kinatakiwa kulipwa ili zoezi hili liweze kumalizika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa naibu waziri. Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, uliza swali lako tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Hai. Mheshimiwa Spika, mgogoro huu umekuwa wa muda mrefu sana, jambo linalosababisha wananchi kukosa maeneo ya malisho na kuishi kwa wasiwasi kwenye maeneo yao ambayo wanaishi pale tangia mwaka 1975. Na wote vijiji hivi vyote vinne vinavyotajwa wana usajili wa vijiji vyao, nikimaanisha kijiji cha Sanya Station, Tindigani, Mtakuja na Chemka. Sasa Mheshimiwa, lakini pia ukizingatia eneo lililopo kwenye uwanja huu ni kubwa sana. Kwenye listi ya viwanja vya ndege tulivyonavyo hapa Tanzania, kiwanja cha Kilimanjaro Airport kinaongoza kikifuatiwa na kiwanja cha Dodoma na Songwe, alafu kiwanja cha nne ni Dar es Salaam. Ndio, je, serikali haioni kwa ukubwa huu ulioko pale iko haja ya baadhi ya maeneo yarudi kwa wananchi ili waweze kuendelea na maeneo yanayobaki yabaki kwenye uwanja huu wa ndege, jambo ambalo tayari mimi mwenyewe nilikwisha kukutana na management na kuonyesha utayari wa kukubaliana na jambo hili.
Swali la pili, je, kwa kuwa mgogoro huu umekuwa wa muda mrefu, serikali haioni ipo haja sasa ya kufikia mwisho na Mheshimiwa Naibu Waziri sasa tuambatane tukakae na wananchi wale tumalize mgogoro huu ili kesi hii iishe na wananchi waendelee na maisha yao, na kwa kuzingatia kwamba wananchi hawa ni wema sana, walitupa kura nyingi za Chama cha Mapinduzi, lakini pia diwani aliyoko pale alipita bila kupingwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Kwa kweli niwaambie wananchi wa Hai, sasa mbunge mnaye. Maana kabla ya hapo walikuwa na mbunge anazurura zurura tu kila mahali, haulizi maswali bungeni, haeleweki eleweki. Lakini sasa Hai, hongereni sana, mbunge mnaye kabisa. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa, majibu tayari Mheshimiwa Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba mgogoro huu umekuwa ni wa muda mrefu, na hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto kwamba vijiji vilipima maeneo yao yakaingia katikati ya uwanja ambao tayari ulikuwa una hati. Changamoto hiyo tayari tulishairekebisha na zile ramani za vijiji vile zilifutwa ili ramani ya uwanja wa ndege ubaki, na ndivyo ilivyo. Sasa Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba uwanja ule ni mkubwa, lakini uwanja ule ulitolewa vile na muasisi wa taifa baba yetu Julius Kambarage Nyerere, na kile kiwanja kina mipango mahususi ya kuweka viwanda vya kitalii na viwanda vinavyohusiana na viwanja vya ndege. Biashara zote za uwanja wa ndege. Sasa hivi pale kuna mpango wa kuanzisha aviation school ambapo chuo cha taifa cha usafirishaji kimekwisha jizatiti, na vile tuna mpango na hawa watu wa TAHA ili kuweka majengo ya kuhifadhi mboga mboga ili tuweze kufanya usafiri. Kwa hiyo vile viwanda vyote vya airport industries zimepangiwa pale. Kwa ule uwanja sio mkubwa sana ukilinganisha na mipango ambayo imepangwa pale. Kwa hiyo ningependa kumshauri Mheshimiwa mbunge pamoja na wale wananchi wa Hai wajipange kuanzisha biashara zinazohusiana na viwanja vya ndege kuliko kupanga kuugawa uwanja wa ndege ule kwenda katika vijiji. Mheshimiwa Spika, swali la pili, ni kweli kwamba wizara yangu tuko tayari kuambatana na Mheshimiwa mbunge kwenda pale kuongea na kumaliza swala hilo, kwani tumejipanga mwaka huu tuweze kufika pale kufanya tathmini na kumaliza swala hilo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.